Moja kwa moja tuko naye DJ Demakufu. Demakufu, inakuwaje?
Yes, niko fiti kabisa.
Uko freshi kama nini?
Niko fresh yani.
Kama cucumber.
Yeah.
Tell us now about the newborn baby, mtu wangu. Nimekuona labda umepata mtoto fulani pale.
Eh,
Unamhitaji kwa mfano?
kwa majina sitamuongelelea saa hii, lakini wasee wajue mimi ni baba. Yeah.
Mpenzi wako labda?
Hapana. Eh,
Okay. Wewe ni kati ya madj ambao wako na academy zao.
ndio hiyo.
Mimi nataka nijue your aim ya kuja na academy ilikuwa gani?
Aim ya kuja na academy ilikuwa kusaidia wasee wanataka kuwa kama mimi.
Kweli?
Yeah. Juu wakati nilikuwa DJ from 2016 wasee wengi walikuwa wanataka, wananiuliza wanataka kuwa kama mimi. So that's why niliamua kuja na academy niwasaidie pia, niwafunze. So that hata pia mimi nikitoka kwa industry niwache msee anaweza ni represent.
Okay. Okay.
Yeah.
Ma DJ wangapi wako ndani?
Ma DJ, tuko na DJ Noel, tuko na DJ Cecil, tuko na MC Finose, tuko na DJ Selector Sidat na wengine wengi.
Okay.
Yeah.
Okay, Demakufu ni DJ ambaye ukienda kila mat, Demakufu inasikika sana kuliko hata muziki wenyewe. Tell me about it.
Yeah.
How it started labda.
Demakufu imekuwa long journey.
Kweli?
Yeah, niliingia pale academy 2015, 2016 hapo. But sikuwa na ile do ya kumalizia. So wakati nilimaliza academy, nikaingia hustle yangu in industrial area kubeba majuice. Hapo ndiko nishasoma UDJ. So kwa hiyo harakati ya kuhustle inda, hiyo job ikaisha. So venye job iliisha, nikaona the only thing naweza do ni ile kitu nimefanya nini, nimesomea.
Okay.
So ikabidi nirudi mtaa. So kurudi mtaa, ndio mzae akanisupport kidogo, akanibuyia mixer. So from there nikaanza kuunda ma mix.
Okay.
So from ma mix nilikuwa najiita kitambo DJ Firstborn na Demakufu. So Demakufu ilikuwa ni form kama Demakufu Entertainment, alafu the Firstborn ilikuwa kama stage name.
Okay.
But sasa wasee walipenda sana Demakufu. So ikabidi ni kill Firstborn nibaki na Demakufu.
Okay, kitu gani ule feel kwamba why did you change from Firstborn to Demakufu? Yani about branding labda uliangalia kuna Firstborn na
Because Demakufu pia ni unique na wasee walipenda. Ni kitu yani ni jina catchy.
Demakufu inatokana na nini kwanza?
Haina kitu yote. Ni jina tu ya kufikiria.
Okay.
Yeah.
Now tell me about this weekend. Nakuru Kenya Kane wanaangusha bonge la show na Demakufu hapo ndani hiyo package.
Ndio hiyo. Kwa hiyo package tuko na DJ Bash, tuko na DJ Euro, tuko na Timmy Dat, tuko na Sailors, tuko na Uchungulu, tuko na Jua Kali na tuko na Tamasha Band.
Okay.
Itafanyika pale Nairobi Athletic from 6 p.m. mpaka asubuhi.
Okay.
Yeah.
Kenya Kane wamechukua Mashujaa Day na kuita nyinyi wote msherekee.
Yeah.
Why do you think that tunafaa to celebrate Mashujaa Day?
Tunafaa to celebrate Mashujaa Day ku appreciate country yetu na culture yetu.
Okay.
Yeah.
Labda mashujaa ambao unawatambua sasa, like kwa mfano kwa the DJ industry unaweza kusema ukianza na wewe.
Wenye natambua sana ni wako majuu.
Majuu, so utambui ma DJ wa hapa.
Okay, si ati si watambui na watambua.
Okay.
Yeah.
So Demakufu, mimi nataka uniambie mafans Nakuru wasubiri kitu gani?
Mafans wa Nakuru lazima wainame. Yeah, lazima wainame hii weekendi wasikose.
Okay.
Yeah.
Kama DJ kumekuwa na Gengetone mob. Yaani Gengetone imekuwa kibao sana kwa market.
Yeah.
Mimi nataka nijue Gengetone kwa mixes zako, umebadilisha vile una mix ngoma zako because Gengetone ni mingi sana.
Unajua sasa sisi kama wa DJ ama hata artist lazima uende venye kuko. So kama gengetone ni mingi inabidi pia ukuwe hapo. So sasa hivi huwezi anza kuchezea wasee ngoma zenye hawataki, unachezea ile kitu wanataka.
Okay.
Yeah.
Kwa hizi magang gang zote, ngoma gani una feel kwamba nikianza mix yangu itaweza kabisa?
Watu kama Sailors, wakina Uchungulu au ukimix mix inajiuza haraka sana.
Unajua kwamba hii mix plate itaweza kuweza.
Itaweza sana, yeah.
Okay, so like kwa mfano kabla Demakufu aingie kwa hizo vitu zote na kuja kwa mtu mkubwa.
Yeah.
Why do you think Kenya Kane waliangalia kitu gani? Labda kukuta mtu kama Demakufu katika nini showdown yao.
Maybe waliangalia mimi ni msee nimetoka from nothing to something. Yeah. Waliangalia mimi msee nimetoka yani pale mtaani mpaka nimefika penye nimefika. Yeah.
Kitu gani Uko unique kwamba Kenya Kane inakuwa na wewe?
Siwezi jigamba na hapo.
Okay. Wewe ni mkubwa DJ mkubwa.
Siwezi jigamba na hapo.
Aha.
Yeah.
Okay, lessons gani umesoma kwenye DJ?
Lessons kuna queuing, kuna lessons ama zini
Kitu umejifunza labda unaweza ukaambia mtu ambaye anajifunza DJ anakuwa kwa.
advice, kama advice as in
Yaani unajua ukikuwa kwa hiyo jamii yote lazima umejifunza vitu vingi. Kwa mfano
oh,
labda kukuwa patient kama
kukuwa patience, lazima ukuwe pia mse wa kuomba sana, kuomba Mungu, because ma DJ sahii unaona ni wengi, so unaomba pia God akupatie ile favor, alafu kuwa hardworking.
kuomba.
Yeah.
Okay. Juzi, sio juzi ila ilikuwa Saturday, yeah. Ukaonekana umepost Eliud Kipchoge baada ya kutoa ushindi huko Vienna.
Yeah.
Mimi nataka nijue Eliud Kipchoge anakuinspire vipi? Ni kitu gani umesoma labda? No human is limited. No human is limited. Unaweza kusema labda like kama DJ, kwa DJ ni field like kama DJ hauna mipaka umewekewa, like you're not limited to what you do.
Yeah. Yeah. Hauko limited kufanya kitu yote unaweza fanya, yani unaweza kuwa anything yenye una wish kukuwa.
Okay.
Yeah.
Nimeshukuru sana Demakufu.
Asante.
Tupatane wapi?
Tupatane Saturday pale Nairobi, not Nairobi but Nakuru Athletic.
Pombe zitakuwa zinauzwaje?
Pombe kuna 300 na 2000 VIP, but iko redeemable. Yeah.
Namaanishaje? Hebu sasa ongea na mtu hapo huko. Na ako hapo nje.
Na maisha ukibuy ticket ya so tatu unapata 250 milliliters ya KC.
Okay. Aha.
Yeah.
Okay, na kuna vile unaweza labda kununua pombe upate free entry ama?
Si hiyo ndio entry sasa.
Okay.
Yeah.
So tupatane Nakuru, tupige miziki ya Demakufu mwanzo mwisho.
Saturday. Lazima.
Okay, sawa sawa.
Asante.